Pole kwa mchezo, umepoteza kwa magoli 2-1, lakini inaonekana ulikuwa ni mchezo uliokuwa na matumaini makubwa kwenu kwa kutamani kushinda, lakini dakika 90 ndio hivyo zimemalizika kwa kufungwa goli 2-1. Mchezo kwa dakika 90 kwako ulikuwaje?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hilo ndo kubwa. Lakini cha pili, inauma roho kupoteza mchezo ambao tulikuwa tunaamini tunaweza kupata matokeo. Tunaweza kupata matokeo kwa pointi tatu kwa sababu moja. Azam ni timu nzuri, ni timu kubwa, inacheza vizuri. Tulifanya kazi yetu sisi kama benchi la ufundi kuwasoma, kujua ubora wao kwa sehemu gani na mapungufu yao kwa sehemu gani. Kwa hiyo tulitumia mapungufu yao kuangalia namna gani tunaweza kuwadhibiti. Huwezi kucheza na timu kubwa bila kwanza kujua namna gani unaweza kuwadhibiti, alafu utaanza kutamani kuwafunga. Kwa hiyo tulichokifanya, tulianza kuangalia namna gani tunaweza tukawadhibiti na tulifanikiwa kuwadhibiti kwa sababu wao wanatumia sana mipira mirefu na wanao ma center forward ambao wanaweza kwenda juu, lakini defenders wetu walifanikiwa kuwini mipira mirefu. Kwa hiyo tulikuwa tunagombania zile second ball na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo kipindi cha pili tukafanya mabadiliko, tukawaingiza Mbwana Kibuta kujaribu kuituliza timu na alifanikiwa. Ndani ya dakika 15 za kipindi cha pili tuli maintain game kwa kiasi kikubwa, pia tulitengeneza nafasi zaidi ya mbili, lakini bahati haijakuwa kwetu. Mwisho wa siku mchezo mzuri, tumecheza vizuri, tumepambana dakika zote 90. Kwa bahati mbaya wenzetu mwishoni wamepata penalty, wamefunga, wamepata pointi tatu, lakini tulikuwa tunastahili kushinda. Naweza kusema kwamba huenda Mungu akupenda leo si tushinde, lakini performance kwa wachezaji wetu sisi kama benchi la ufundi tuna hope na imani mechi zinazokuja tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu timu yetu imeonekana kuwa na mabadiliko makubwa. Performance yetu ya mchezo uliopita dhidi ya Polisi na leo inatupa matumaini. Kama leo tumecheza na Azam, timu ambayo ni kubwa, tumeweza kushindana nao, tuliwashinda baadhi ya maeneo. Mimi na imani mechi nyingine zinazofuata tuna uwezo wa kupata matokeo ya ushindi.
Baada ya dakika 90 kumalizika, wachezaji wako wameonekana kutokuridhishwa na performance ya referee hii leo. Wewe kwa mtazamo wako kama coach, umeridhishwa na performance ya kocha ya referee leo?
Wale waamuzi wana madarasa yao, sisi makocha tuna madarasa yetu. Kazi yetu kuwafundisha watoto mpira, masuala ya muamuzi, mamlaka wataona. Kama hakutenda haki watasema, kama ametenda haki hiyo. Kwa hiyo mimi kama mwalimu siwezi kucomment hapo kuhusu referee, ndio maana nikawafuata wachezaji wangu nikawatuliza. Hali kama ile hata wewe ikitokea, ukicheza vizuri, ukipambana, ulikuwa unaamini utapata matokeo. Hata ingetokea tungeweza kutoka sare pia na bado asingeweza kulizika. Kwa hiyo ile ni hali ya kawaida katika mpira. Kwa hiyo tunawatuliza sababu sisi ni walimu, tunajua na tushawahi kupitia moment kama hizi, huwa zinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ya kujifunza na ni sehemu ya kupambana katika mpira. Kwa hiyo yalitokea shatokea. Kwa hiyo na sisi nguvu zetu zote tunawekeza katika mechi yetu ambayo inafuata dhidi ya KMC, na imani mechi itakuwa ngumu, itakuwa tough kama hii. Kikubwa ligi bado ipo, nafasi bado tunayo, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Mimi na imani timu yetu iko vizuri, kama tumecheza kwa level hii, basi mimi na imani muda wowote siku zinazofuata tutaanza kupata matokeo.
Dodoma Jiji mmekuwa na kuingia na kutoka na hamko kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi. Ni ugumu wa ligi au ni kitu gani ambacho unaona kinasababisha Dodoma Jiji kutokufanya vizuri msimu huu?
Cha kwanza ligi ni ngumu, lakini pia ukiangalia performance yetu iko vizuri. Ni mbaya timu inakosa matokeo ikiwa perform, lakini sisi timu yetu tunakosa matokeo kupata pointi tatu, lakini tuna perform vizuri. Na hata wewe shahidi umeangalia mchezo dakika 90 utaona namna gani the way vile tunavyocheza. Kwa hiyo tulipitia kipindi kigumu na ni kipindi cha mpito, tunakwenda sasa kupitia katika kipindi kizuri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.